Kitu kingine nataka niambie baadhi ya wanawake wale ambao wako kwenye ndoa. Kuna dada mmoja akanishtakia akanambia, mama lao, mimi nina matatizo kwenye ndoa yangu. Hakuwezi kuwa harusi sehemu nikaalikwa, mume wangu akanunulia sare ile ya harusi. Najijua mwenyewe. Sasa kwa hiyo naona huyu mume wangu hataki kunihudumia. Na sare ya harusi mshinde kununua. Sikia nikwambie mwanamama, pia na wengine wasikilieko. Kwani wewe ndio unaolewa? Unaoza dada yako? Sio lazima kuvaa sare. Kwani ukivaa nguo ya nyumbani huwezi kuvaa? Ukivaa nguo ulikutwa nayo ndani huwezi kuvaa? Baadhi ya kina mama na nyie mna shobo nyingi. Ndugu zangu, kuna harusi zingine hazituhusu. Zingine harusi zina wenyewe. Hata ile inayokuhusu, sio wewe umeolewa. Unakwenda tu kusupport each other. But sio eti umkoseshe mume wako amani, sijui sababu ya kununua sare usiku hiyo. Na kuna wengine, baadhi yao wanawake wengine vichwa vyao sijui vikwaje, sijui wana sense. Unakubali hata kumnyima mume wako mwili eti kisa kukununulia sare kwenda harusi ya fulani. Inahusu? Hiyo harusi ni ya kwako, umeolewa wewe. Vaa kile ambacho unacho. Usiibi kwa ajili ya mtu mwingine. Usiibi kwa ajili ya kuchukua kuwa na sare ya harusi na harusi hiyo sio ya kwako. Hata ikiwa kwako, kwani ya kwako ndio uliiba? Ndugu zangu, tabia baadhi ya kina mama mjirekebishe. Kama huna nguo ya sare, huwezi kwenda harusini. Huwezi ukavaa nguo ulikutwa nayo zamani mpaka upewe upya. Na huyo mume wako ndo anaoa hapo kwenye, inabidi mume ndo atoe kila sare unakwenda harusini anunue. Ndugu zangu, wanawake wengine baadhi yenu mnavuruga waume zenu. Alafu ndo pale waume wakivurugwa lawama mnaanza. Mume wangu ana tabia mbaya, mume wangu ashikiki. Sikia nikwambie wewe mwanamama umeniuliza na wengine wasikilieko. Kwenda harusini sio lazima. Sababu hata mume akiamua usiende harusini huwezi ukaenda. Ni yeye akupe ruhusa, tena kwa maelewano na kuomba kwa utulivu, kwa heshima. Na sio lazima mume wako anunue sare ya harusi na kwenda eko. Sio wewe umeolewa wala sio ameoa. Kwenda harusi.